Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Griselda Wambuga wa Harun Ochofu. Kwa neema ya Mungu leo hii ninawaletea neno na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Mungu ishiye juu patakatifu, tunazidi Bwana kuliinua jina lako, maana Bwana imekupendeza wakati na saa hii Bwana tukapate kusikia kutoka kwako. Naomba Mfalme, nitakapolinena neno lako, acha Mungu nikapate kunena yaliyo yako na watu wako wakapate kubarikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Luka, mlango ni huo wa 11 kuanzia kifungu cha 37 na nitasoma. Alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula, akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi. Itaishia hapo. Katika neno la leo tunaona Yesu anaongea na Mafarisayo ambayo mmoja wao alikuwa amemkaribisha kwa chakula. Na Yesu alipokaribishwa kwa chakula hakuosha mikono, aliingia akaanza kukula kabla ya kuosha mkono. Na walipomwona hajaosha mkono Mafarisayo walianza kumuuliza kwa nini hajaosha mkono. Na tunaona hakuosha mkono ni kwa kusudi tu, alikuwa anajua mioyo ya Wafarisayo ya kwamba wao huzingatia sana usafi wa nje, hawaangalii usafi wa ndani. Usafi wa ndani leo hii ni mioyo yetu, na usafi wa nje ni yale mambo ambayo tunayatazama sisi kama Wakristo, kusema ya kwamba tuko sawa, tumeokoka kwa nje, lakini matendo yetu hayaonyeshi wokovu wetu. Kwa hivyo Yesu akawajibu akawaambia wao ni wapumbavu kwa sababu wanazingatia mambo ya nje tu, wakati Mungu anaangalia ndani, kilichoko ndani yetu. Leo hii neno la leo linatukumbusha kwamba tusikazane sana na vya nje, bali tuangalie ndani. Na ndiposa akasema tunapohakikisha vya ndani viko safi, na hata nje itakuwa safi. Unapohakikisha umempokea Yesu na umeokoka kikweli kweli, hautang'ang'ana kuonyesha watu nje ya kwamba wewe ni msafi, wewe umeokoka. Matendo yako yataonyesha ya kwamba wewe uko sawa, umeokoka, kwa sababu sisi hatutakuona ndani, bali Mungu ndo anakuona ndani, na sisi tunaona yale matendo ambayo unayetenda ni matendo mazuri, yanaonyesha utakatifu ulioko ndani yetu. Kwa hivyo Wakristo, mchana wa leo nawaomba na ninawasihi, kama vile neno limetusisitiza ya kwamba tuangalie usafi wa ndani, na unapokuwa msafi ndani, automatically hata nje utakuwa msafi. Matendo yatakuwa mazuri ya kumpendeza Mungu pamoja na mwanadamu, na hata watu wengine wa nje watatamani ule usafi wako ambao unaonyesha kutoka ndani nje, na watatamani kumjua huyu Yesu wako ambaye anakuonyesha na muonekano ulio mzuri. Nitaishia hapo na Mwenyezi Mungu awabariki. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunazidi Bwana kuliinua tena na kulitukuza jina lako, maana imekupendeza wewe ukapate kutukumbusha ya kwamba tukapate kuzingatia usafi wetu wa ndani ambapo ni mioyo yetu. Tunaposema tumeokoka, wacha Bwana tukaokoke kutoka ndani mpaka nje, matendo yetu yakaonekane, na hata mambo ambayo tunayafanya yawe ni mambo ya kukupendeza wewe. Hivyo basi tutavutia wengi wakuje kwako Kristo. Tunaomba Bwana ukatuwezeshe ili Bwana tukapate kufuata hilo neno. Ni kwa Kristo Bwana wetu tumeomba.